Siku hizi wasichana wametuonyesha kwamba wataki kuoleka kabisa. Wao wenyewe wanataka mechi. Hauko pale kuoa. Wewe umeoa?
Mimi.
Eh.
Sasa mi bado 22 years old, kijana 22 years old. Sijaoa bado. But God willing, Ruto akiapishwa ama mwenye ataapishwa 2027, tutaenda naye, alafu saa akitoka tuone kama ule mwingine tutaweza. Juu uchumi ni mbaya.
Naona hutaki kuoa kabisa. Lakini bro, hata kama hutaki kuoa, usikose mechi. Mademu ni wengi na usigonge watu wa familia bana. Makuzo achana nao, masista achana nao.
Barcelona wakisema kuzo si kwa
Sasa wanaharibu bwana. Sasa huwezi gonga kuzo, ni vibaya. Mademu ni wengi bana. Piga mumama mmoja pale Kilimani huwezi kosa. Kama utakosa kabisa wewe nipigie.
Unabonganga mingi na uwezi tupa, kwanza chukua Pepsodent mdomo na chupa. Si unajua since kitambo mi uwanga Tupac, nimereziwa umo kama buda na wakoroga koroga hivi kama.
Aje bazu?
Fiti fiti, nakuaje?
Uko fiti?
Niko best.
Naitwa Simiyu, unaitwa nani?
Naitwa Archibald Maithia.
Ati?
Archibald Maithia.
Ah, noma sana. So karibu kwa Gen Z Vibe.
Asante, nashukuru.
Kama wewe ukae Gen Z lakini wewe ni Gen Z?
Mimi ni mzazi bwana. Kwani huoni hizi ni manyoya hii?
Kwani ni manyoya mimi Gen Z, kijana 22 years old.
Hii yako ni ya ukoo.
Kijana 22 years old hata sija. Sawa sawa. Sasa mzee, acha nikuulize. Unaweza dem ako na mtoi?
Ah, ina depend kama unampenda.
Eh?
Kama mimi nampenda, naweza muoa.
Kwa deep end.
Ndio hiyo. Naweza muoa though.
So you don't nini kama story ya baby daddy dramas nini nini uko sawa?
Ah, unajua sasa ndio ni muoe, lazima tu come into conclusion ya kwamba baby daddy weka kando kidogo. Ni mimi sasa baby daddy kwa sasa. Ndio nikuoe. Mambo ya baby daddy, unajua baby daddy huwa hanyimwi.
Hiyo ndio baby daddy hanyimwi.
Sasa kama uko na baby daddy itabidi kuwe mimi sasa. No choice.
Na huyo baby daddy akikuja akisema anataka mtoto wake kumuona na amshughulikie.
Unless nikuwe sasa niko deadbeat.
Hapana, huyu si ndio baba ya mtoto na anataka kuwa kwa life ya mtoi.
Ah, mtoto atamshughulikia kama mimi niko. Kama si kwenda kumeet bibi yangu na mtoto kama si yuko. Hii ni family agenda bwana.
Na bibi akifika mahali akisema yeye anataka tu kupeleka mtoto baby daddy amuone.
Nikiwa. I accompany her.
Bro, uko insecure aje? Huwezi kubali.
Utagongewa, utagongewa. Baby daddy hanyimwi, kila wakati akipatana na baby mama wanagongana. Nakuambia ukweli.
Eh?
Ah, utagongewa.
Uamini baby mama anaweza enda tu aone baby daddy alafu
Wanawake ni viumbe dhaifu. Watafola haraka. Kidogo kidogo hapa ashamkumbusha ile design alimpiga mechi last time. Hey, kidogo kidogo ashamwambia wacha, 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 wacha.
Ati ainame ni kaa na power.
Kidogo kidogo ashasikia chumvi. Hey, itakuwa mbaya pale.
Na sasa mkikuwa hapo na baby daddy ataketheriza.
Panga. Naingia na panga pale. Hakuna mchezo. Anyway, unajua bibi ya mtu si kama mtu mna date. Nikiamua kuoa na mtoto, unajua obvious, nikikuoa hii ni serious thing bana. Inaingiza mpaka wazazi. So huwezi anza kuitisha upuzi upuzi za threesome pale. Panga buse. Hai.
Na wewe mwenyewe unaweza piga threesome?
Azizi.
Sasa hivi huwezi piga threesome.
Ah ah.
Hata mademo wawili.
Ah ah. Bro hapa.
Hauna stamina.
Mimi siwezi. Mimi sipendi kushare.
Eh?
Hii mambo mingi vingine ni show off. Kama threesome ni show off.
Si unachimba chimba
Ah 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 ah. Hiyo ni kuharibu nguvu bwana. Unaharibu nguvu za kiume na labda ni za mkombero.
Ati yenye imekuja na mkombero na njugu.
Ah, hiyo unaharibu nguvu.
Unaweza sindikiza dema amekunyima?
Naweza msindikiza juu. Ah, unajua unaweza nyimwa leo kesho upewe. We hope for the best.
Hawezi kuchukulia kama ni Simpson.
Ah, we simple lakini ukishapata hii kitu cheza kiwewe sasa. Utasimp siku mbili. Obviously unajua mwanaume ukipata dem mara ya kwanza usotangi. Huwezi sota pale, heri ukope, heri upulize.
Unasema hii inaitwa campaigning period.
Hiyo ni wakati una campaign, huwezi sota. Lakini ukishagonga, unaanza kusikia mazee usikii sijalipwa.
Hapo penye sijalipwa inaanza kuingilia.
Hapo kama hujalipwa sasa unajua unaanza kumlenga pole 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 tu. Unajitoa.
So hapo kumaanisha wewe unakatia dem kugonga utoke, sio ukati kumaintain.
Siku hizi wasichana wametuonyesha kwamba hawataki kuoleka kabisa. Wao wenyewe wanataka mechi. Hauko pale kuoa. Wewe umeoa?
Mimi.
Eh.
Sasa mimi bado 22 years old, kijana 22 years old. Sijaoa bado. But God willing, Ruto akiapishwa ama mwenye ataapishwa 2027, tutaenda naye, alafu saa akitoka tuone kama yule mwingine tutaweza. Juu uchumi ni mbaya.
Naona hutaki kuoa kabisa. Lakini bro, hata kama hutaki kuoa, usikose mechi. Mademu ni wengi na usigonge watu wa familia bana. Makuzo achana nao, masista achana nao.
But siliona wakisema kuzo si kwa
Sasa wanaharibu, wanaharibu bwana. Sasa huwezi gonga kuzo, ni vibaya. Mademu ni wengi bana. Piga mumama mmoja pale Kilimani huwezi kosa. Kama utakosa kabisa wewe nipigie, nipigie.
Ah, mimi naogopa wasichana. By the way, acha nikuulize, mbona sasa youth wanapenda kutumia sex toys?
Sex toys?
Hata ukiingia sasa TikTok, wase wengi sana wana advertise wanauza sex toys.
Unajua sex toys ni ya kukeep mtu active wakati maybe haezi access mechi. Sana sana naweza sema sex toys zinatumiwa maybe na tuseme malele, magesi sana. Tuseme malesbian sana sana. Ndio sasa unajua hiyo urge for sex. Obviously hata ukijieka ndizi ita act tu kama sex toy na mavibrator. Ni upuzi tu.
Well, you don't advocate for that.
No, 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 no. Kila kitu ifanye kazi yake. Sex toys nayo haiwezi mzee.
Huwezi tumia.
Haiwezi.
Huwezi lalia Samantha.
Haiwezi mzee.
Unaita tu Samantha.
Haiwezi. Haiwezi, haiwezi. Utambaia aje Samantha? Ah, acha bana.
Si unacheza na ngwati.
Ah, acha bana. Haiwezi, haiwezi. Haiwezi mzee.
Unasema ni ngumu.
Sana, sana.
Mbona saa hii youths kukuwa committed ni ngumu? Ukipata youth mwenye ako committed kwa love inakuwa ngumu. Mbona una feel?
There is no real love in the streets. Madem, sana sana watu wana falling in love ni madem. Wanaume wa falling in love.
Mimi niko in love.
Eh?
Vile naongea hivi, kuna mtu mahali ananichizisha nikimwangalia hivi sifungi macho, akikosa kuniongelesha skuli. Yaani unaona? Niko in love, yani mimi. Ah, mimi niko in love ama mimi ni mjinga?
Failure. Unakuwaje in love Nairobi?
Mimi ni goshodo.
Labda sasa una date mtu ako ushago.
Tuko Nairobi wote.
Nairobi huwezi pata true love msee. Okay, unaweza ipata but ni ngumu, ni ngumu mazi. Ni ngumu. First of all ujue ukikuwa in love lazima ukuwe committed. Kwa mapenzi kabisa uko pale. Hutaki mchezo mchezo. Lakini sasa mayouth sasa hii hawataki kukua committed. Na wanataka tu mechi we songa, mechi we songa. Ndio maana hawaoi.
Ni contract tu. Wataki permanent deal.
Na ikimaliza Na ukikaa na dem wiki 2, umekaa sana.
Wanakuja tu on loan alafu wameenda. Huh?
Sana, umekaa sana. Dem hufai kukaa na yeye more than a week. Wiki 2 sasa maximum kabisa.
Mbona?
Hey, mchezo wa town.
Kwani wewe talking stage yako ina take how long kama huwezi kaa naye 2 weeks?
Talking stage ni siku moja. Ikipita hapo una simu sasa. Ah, iwezi mazi. Mtakaa the next one month, mwezi moja ikiisha gasi yake itaisha. Rent bana. Ah, mimi nataka tu mechi.
So unaogopa ku pay bills?
Ah, bill nalipa zangu. Hata yeye ako na mzazi. Jipange.
Nakaa na mzazi. Si ukikuwa above 18.
Haezi kosa relative. Jipange ama apigie Songore. Songore anasaidia watu.
Sonko Rescue Team.
Apigie Songore Rescue Team ama Kasongo. Ruto, pesa ya serikali iko bana, tunatoa tax.
Alafu pia kuna youth fund.
Youth, by the way, Nyota. Yeah, apply huko Nyota na maasala mafuliza.
Ni mbaya.
Mbaya jo.
Do you believe in one man mwenye unafaa kuwe kama a man uprovide 100% relationship, ama una believe siku hizi youth wanacheza na chwani chwani?
Okay, it depends on what you guys agree. Mara mingi dem atakusaidia mara ya kwanza kwanza. Akishaona huyu mzee, hey, ataanza kusikia anaambia mabeshte zake, hey, ati huyu jamaa nimemweka. Sasa to avoid that, men mara mingi wanaume wanaamua wacha mimi ni provide 200% juu dem atakuja kuniweka aibu. So mi na prefer I take the responsibility. Yes, as a man. Wewe pesa yako peleka salon ama upe mama yako.
Alafu nikuulize, do you believe right now mechi inafanya relationship ikue strong ama bado kwa relationship mnaweza kaa tu bila mechi?
Sex is paramount for any relationship. Sex is a must. Bro, unasikianga watu wanasemanga ati sex after marriage. Usibebwe hiyo, hiyo ni ufala. Hiyo ni ufala. Sex ni qualification moja ya kuonyesha relationship inasonga mbele. Kama hakuna mechi hakuna nini relationship hapo. Utakuwa unagongewa ukiambiwa ungoje.
Ati unaweza tunza mtu na mtu anakulelea.
Ai, rahisi itaona. Ni rahisi. Unaweza tunzia mtu ama utunziwe pia.
Ah, tukimalizia mzee.
Yes.
Describe Kenyan love in three words.
Kenyan love is a scam number one. Again, it is very materialistic. Na lastly, no love. Kenyan love is no love.
Kenyan love is no love.
Sure.
Si ndio? Thanks for having you, mzee.
Thanks, man.
Yeah.